Because we cannot afford kunyamaza. Kuna mambo mengine hatuwezi kunyamaza wapendwa, kwa sababu kuna wingu ama upepo inayeweza kupea juu ya taifa la Kenya, na hiyo upepo ni upepo hatari sana, sababu inataka kubadilisha vile watu wanavyoabudu, na hakuna kitu hatari kama watu wanapobadilishiwa vile wanavyoabudu. Hii mafunzo ni mafunzo imekuja na uzito sana sana, na hii mafunzo ni ya kutufunza ya kwamba tuachane na kanisa, tuachane na mambo ya Biblia. Mungu ni wa uongo na hata hakuna Mungu. Biblia ni mambo ya wazungu. Sasa turudi katika utamaduni wetu. Yale mambo yalikuwa yanafanyika na babu zetu miaka 200 iliyopita, zile ibada walikuwa natoa pale kwa mkamuti ya Mugumo, turudi pale na tuanze kuabudu zile miungu walikuwa naabudu, miungu ya Gomi. Gomi ni maroho ya watu waliokufa. Sasa tuyaamushe yawe miungu yetu, tuanze kuyaabudu ndio ituokoe na itusaidie. Hiyo ndio ile mafunzo inaendelea, na imeshika watu wadogo na imeshika watu wakubwa, mpaka wasomi, mpaka maprofesa wa university. Ukifungulia redio yeyote utakuta sauti za makuhani wa kitamaduni wakifunza watu vile wanavyostahili kufanya ibada za kitamaduni. Ukifungulia TV yeyote utawakuta makuhani wa kitamaduni wakiwafunza watu vile wanavyostahili kutoa ibada za kitamaduni na vile watu wanastahili kuachana na mambo ya kanisa na mambo ya Biblia, warudi kwa miungu ya mababu zao. Unapokagua hata wale presenters na reporters wakubwa wakubwa katika media house, wote wamekamatwa na lile jambo. Ile mafunzo imewaingiza ndani. Wacha hawa, hata viongozi wa media house wenyewe utawaona wakifanyiwa ibada za kitamaduni, Na hiyo jambo inaletwa kwa news. Wacha hawa viongozi wa taifa, Kila wakati munaona pale kwa runinga wakienda sehemu hii wanafanyiwa ibada ya kitamaduni, wanaenda sehemu hii wanafanyiwa ibada ya kitamaduni. Wakitaka unasikia walienda kwa kufanya ibada na wazee fulani wa kitamaduni. Kila pembe ya taifa la Kenya haya ni mambo yanaendelea, na wale wakubwa wakubwa wa taifa ndio wanafanyiwa hizi ibada. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba viongozi wetu wako ndani. Juzi tukasikia hawa watu wa hiyo dini ya kitamaduni hata wamepewa 100 acres watengeneze madhabahu yao katika taifa lile, na serikali wamepewa 100 acres watengeneze. Juzi hata kwa runinga ukawaona kule juu ya mlima kuna mahali wamepewa kuweka madhabahu yao, na wanafanya pilgrimage kila mwaka, wanaenda pale kufanya maibada zao juu ya milima. So kuna hiyo sasa mafunzo ya kuwatoa watu kutoka kanisani kuwarudisha katika miungu ya tumilima na miungu ya makabila na miungu ya masehemu. Na hiyo ni kitu sasa imepenya sana. Na hebu niwaambie, nilikuwa naambia watu hapa asubuhi, hapa kutoka Super Highway kuteremuka hapa chini Mulera, tuna madhabahu kama 8 ya kitamaduni established, kama 8 ya kitamaduni, mahali wazee kama kila weekend wanakutana kama 100 200 wakikula bulizi za wazee na wakifanya matapiko na ibada za kitamaduni kutoka hapa mpaka pale chini. Ukivuka ng'ambo ile ingine zimejaa.
Ukivuka pande hii ng'ambo ile ingine Juja zimejaa. Juzi hata Juja wakatangaza ya kwamba kuna madhabahu waliweka pale, ilikuwa kubwa sana, wakasema wanaenda siku fulani, wanaenda Murang'a, waende wakalete Yesu wao. Kuna mganga walitambua kule Murang'a, walikuwa nataka kumlete awe kuhani wao mkuu. Sasa yule mganga ndio alikuwa anasema watamulete wamutawaze awe Yesu wao hapa. So this thing is all over, na haiko huko, ndio usione kama ati ni mambo yako mbali, iko hapa ndani kabisa. It's all around you. Wale wamelengwa ni watoto wenu, wale wamelengwa ni ndoa yako. Mimi huwa ninashiriki na mapasta wengi, na mapasta mpaka wanalia machozi. Wengine wanasema sasa ndoa zinavunjika ovyo ovyo, kwa sababu sasa haya mambo yameingizwa manyumbani, kwa sababu sasa kumefika sasa kipindi ya kuwakagua wadada wale hawajapelekwa tohara. Sasa wanaletewa wanaume usiku, wanashikwa, wanafanyiwa tohara usiku, na wengine ni wazee, ni akina shosho wanakuja kufanyiwa hizo tabia. Hii mambo yanaleta uchafu na unajisi katika jamii na mambo yaliyo ya aibu. Hawa ndio wale watu wanafunza watu ya kwamba kuoa watu wake wengi na mambo sasa ya ukora na usharati inasambazwa kupitia yale madhabahu. So ni madhabahu inayoleta uchafu mwingi sana katika jamii. Na mimi ninawaambia ya kwamba siwaambii mambo ya Uganda, siwaambii mambo ati ya Western, ninawaambia mambo ya hapa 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 kwenu, hapa kwenu. So hii ni jambo hatuwezi kufunga macho wapendwa, na tukifunga macho basi tutakuwa watu wamepungukiwa sana. We got to do something about it. Jambo la kwanza, we got to know the truth. Jambo la pili, we got to teach people the truth. Jambo la tatu, we got to pray against this spirit. Hii roho lazima tuipigane nayo na tuseme enough is enough. Hello? Haya. Juzi hapa kwa leli wamevamia hawa watu wa hiyo wa ukuhani wa kitamaduni. Wamepigana na kanisa ingine hapo mpaka wanaingia kanisani wananyang'anya washirika na pasta vyombo, wanaenda nazo, wanawapigia makelele na wanasema hiyo kanisa lazima itafungwa. Na 2 weeks ago wakaleta wakora na wakaimba zile vyombo na zikaenda. 1 month ago, less than a month, hawa watu tumesumbuana nao hapa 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 hapa. Hata kwa simu yangu hii iko na messages 3 zao, ati ya kwamba wakati tunapohubiri tunawapigia makelele. Niko na 3 messages, threatening messages kwa ile simu yangu ya hawa watu. So hiyo kitu iko hapa hapa hapa, and is affecting us and is affecting you. Na kwa hivyo hatuwezi kuketi chini tu tuaseme ati hapana hiyo mambo. We got to speak about it. Let us know the truth. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So today muniruhusu tu niongee machache kutoka pale niweze kufungua hii mlango ya hiyo mjadala. Nimesema nimefungua mlango wa hiyo mjadala. Ask any question. Hata katika platform yetu ya Facebook ama ya WhatsApp, ask any question, ama upige simu uulize swali lolote, na tutaweza kukushauri na kukusaidia, na tena tuamushe maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vile unavyoomba. So ninaongea kuhusu that evil priesthood. Ukuhani muovu. Na ukuhani muovu unaleta mafunzo ya kuwatoa watu katika njia nzuri za kuomba. Na vile unavyoomba, how you worship determines the God you ascribe to. Vile unavyoabudu Itategemea ni Mungu gani utakayemwabudu. Vile unavyoabudu namba 2 itategemea yale madhabahu unayeabudu. Vile unavyoabudu itategemea ukuhani unayeshirikisha mambo yako. Kwa sababu kama unaabudu wewe umeingia katika mambo ya kitamaduni, katika mambo yako, katika sherehe zako, katika mambo yako ya kijamii na nyumbani, utakuwa unahusisha wazee wa kitamaduni wa kushauri na wa kuongoze. Na hawa ndio juzi nilisikia wanasema sasa wameingiza hii kitu imeingiana na uganga kabisa kabisa, sababu vile wale makuhani wale wamezama sana ni waganga, wale wamezama sana ni imeingiana na uganga, imeingiana na uganga. Sasa mama mwingine anasema ati anaambia mume wake ati ameona nyoka hapo kwa nje. Badala ya mume wake amsaidie waue nyoka, anamwambia wachana nayo, ati hiyo nyoka imekuja kuchukua deni ya shosho. Halo, kama ungejua vile walikuwa anamaanisha. Nimekuja kuitisha blood human sacrifice. Nimekuja kuitisha tohara katika ile nyumba. It's a very serious thing. It's a very serious thing. It's a very serious thing. So priesthood ina vile unavyoabudu itajalisha ni makuhani wa aina gani utakayowahusisha katika mambo yako. Kama wewe umezama vizuri kama Mkristo, utawahusisha wachungaji katika mambo yako, wakupe mashauri na mwelekeo na suluhisho za maisha. Kama wewe hujazama vizuri kama Mkristo na umejichanganya na utamaduni, basi utakuta ya kwamba utawahusisha makuhani wa kitamaduni katika mambo yako ya ndoa, katika mambo yako ya maisha, katika mambo yako ya kijamii, na hao watakuongoza katika njia zao na tabia zao na utamaduni wao. Vile unavyoabudu ina determine mahali unapopeleka dhabihu zako, kwa sababu wale wazee wanaabudu katika madhabahu ya kitamaduni, they are usually very serious. Kila siku ni wanahakikisha ya kwamba wanatoa dhabihu kwa miungu yao kupitia biashara ya usharati, kupitia biashara ya ulevi. Na tena kila weekend wanaenda kuchinja mbuzi ili watoe blood sacrifice kwa miungu yao ya Wakikuyu na wale mengine. Sasa kwanza nyinyi wandada, mabwana zenu na wazazi wenu na nyinyi wazazi wenu hawajaokoka, lazima muombe sana, kwa sababu sasa unaona yule mzee kutoka Monday mpaka Sunday anatoa dhabihu kwa yale madhabahu, na wewe umekaa tu. Tunakuuliza, what about you? Nasema mimi nimeokoka. So what? Kama umeokoka na wewe huombi, hukuji kwa maombi kanisani, huhudhurii ushirika, hukuji kwa kesha, sasa na huna shughuli na mambo ya kanisa, so what? Hebu nikuambie, utakapozima moto wako wa kiroho kwako nyumbani, basi utakuta ya kwamba yule aliye na bidii kuservice madhabahu ya miungu ya kigeni kwako, na pengine ni bwana yako, ndio ile maroho ndio itachukua ushukani katika mahala pale, na utafurahia katika hiyo ndoa. Upende mtu hatafurahia katika ile ndoa. It's very dangerous. Kwa hivyo lazima wadada mkubali tuamuke, wazee mkubali tuamuke, na msianze kupotozwa ati kurudishwa kwa madhabahu ya mababu na mababu. Hawana, hawana. Unawezaje kutolewa kwa Mungu urudishwe kwa kuabudu mapepo ati gaishia gomi? Gomi ni maroho ya wale watu walikufa. Ati sasa waamushe wae miungu yako akuokoe. Kama hawakuokoa babu zetu, watatuokoa namna gani? Nyinyi wazee msidanganywe na marafiki zenu, msidanganywe na majirani, msidanganywe hata na watu wenu.
Kuingia katika mambo ya unajisi kama haya. Bwana asifiwe sana. So unaona sasa mahali mtu anapoabudu hapo ndipo anapopeleka dhabihu zake. Kama wewe unaabudu Mungu, dhabihu zako utazilete katika madhabahu ya Mungu. Kama mtu anaabudu gomii, dhabihu zake atazipeleka. Atakuwa ananunua buzi kila weekend. Na sasa between the week anajua masharti ya kuweza kumaintain madhabahu ya ngomii, ya ulevi na usherati na unini na nini na ukahaba, mambo yale mengine. Kwa sababu gani? Mahali mtu anapoabudu, vile unavyoabudu itategemea vile ama mahali gani unapopeleka dhabihu zako. Bwana asifiwe sana. Na lastly, inategemea destiny yako. Inategemea destiny yako. Vile unavyoabudu itategemea utamalizia wapi. Kama unaabudu Mungu, utamalizia na Mungu. Kama unaabudu gomii, basi watamalizia na katika ufalme wa mapepo. Kwa sababu gomii ni mapepo. Hello? Bwana asifiwe sana. One of the arguments kali zinazosambazwa na hawa watu ni ya kwamba wanasema ya kwamba Ukristo ni dini ya Wayahudi, ni mambo ya wazungu, na Biblia ni mambo ya wazungu. Kile hawajui, na itakubidi uende uwaambie, ni ya kwamba Biblia ya kwanza ama kitabu cha kwanza cha Biblia iliandikiwa hapa Afrika. The oldest book in the Bible is the book of Job, and it was written in Africa by Moses even before he came to the burning bush. Na mambo mengine, hata hizo vitabu zingine zote zimeandikwa na Musa. Musa hakuwa Palestine, actually hata hakuingia Palestine. He was in Africa all these years. Si ni ukweli? He was born here and raised here and he educated here. Na hizo vitabu zote aliandika, hakuwahi kuingia Palestine. The book of Genesis, the book of Exodus, the book of Leviticus, Numbers and Deuteronomy, and the book of Job. Hizo zote zimeandikiwa Afrika. Nani anasema ati kitu tuliletewa na wazungu juzi? The Bible was ilikuwa hata kabla haijafika Canaan, Biblia ilianza Afrika. Hata kabla haijafika Israel, Biblia ilianza hapa. Ilifika Israel ikiwa imeandikwa Torati. Bwana asifiwe sana. Halo? Yeah. Kwa hivyo tena nataka uweze kuangalia katika neno la Bwana uelewe vizuri ya kwamba Ukristo sio utamaduni wa Wayahudi. Hapana. Hapana. Ni mwelekeo ni mwelekezo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu alipoita baba wa Wayahudi alikuwa anaitwa Abraham. Alimwambia njoo, Genesis chapter 12 verse 1 and 2, 3. Njoo unifuate, uache watu wenu, uache miungu ya kwenu, madhabahu ya kwenu na njia za kwenu, unifuate ili nikakubariki na nikakuonyeshe njia mpya ya kuabudu. Kwa hivyo utakuta ya kwamba yale aliyofunzwa na Mungu na akafunza watoto wake, ndio sasa yale yanajulikana na yameandikwa katika Biblia. Hayo sio mambo yalikuwa yametokana na utamaduni wa Wayahudi. Hapana. Utamaduni wa Wayahudi, Joshua alinena katika Joshua chapter 24 verse 1, akasema ya kwamba walikuwa wameiacha ng'ambo ile ingine ya mto, na bado ilikuwa inaendelea utamaduni wa Wayahudi. Lakini hawa ni watu walikuwa wameitwa na wametengwa, set apart for God. Kwa hivyo hawakuwa wanafuata utamaduni, walikuwa wanafuata njia za Mungu. Nasi tukiokoka lazima tuwe set apart, tutenganishwe na mambo ya utamaduni na tukubali kuwa na mwelekeo wa Mungu mwenyewe. Amen.
Bwana asifiwe sana. Halo. Acha nisome maandiko machache ndio tuweze kuwa na mwelekeo zaidi. Isaiah chapter 28 verse 15. Isaiah 28 verse 15. Nataka ukaweze kuelewa hii dini ya kitamaduni ni dini ya aina gani? Na Mungu alikuwa ameiona na imeandikwa, ameandika kuihusu hapa kwa Biblia. Na akasema katika mstari wa 15, nataka usome kwa Biblia yako ya lugha yako, lakini uniruhusu niandike, nisome kwa hii lugha ya Kikuyu. Isaiah 28 verse 15. Kuona ati mugite ũ, ũũ nĩ rũruka rũu rwa ngomi. Kuona atĩ mugĩte ũũ, twĩ kĩrĩko na ngoma cia andũ arĩa manakua, na tũkaiguana na andũ arĩa matũire kwa ngoma, na hĩndĩ ĩrĩa gũgagĩitĩka kũherithanio ta arĩ kĩguũ gĩgũtherera-rĩ, tũtigakorererwo nĩkĩo, tondũ nĩtwĩgitĩire na maheni na tũkehumba mathara nĩguo tũikare ta twĩhithĩte. Biblia inasema hii ni imani na dini ya uongo na udanganyifu, kwa sababu hawa wazee wanasema ya kwamba wameweka maagano na maroho yaliyokuzimu, maroho ya watu waliokufa, wanawaabudu, wanawatolea sadaka na dhabihu. Hawa wamewafanya miungu yao. Wakinywa pombe wanawapatia, wakila chakula hizo nyama wanawapatia, wakichinja zile buzi wanamwaga ile damu. Na kwa sababu ya bidii yao, nataka hapa uelewe wapendwa, hebu niwaambie ukweli, uelewe hawa watu wako na bidii sana. Nyinyi mnakutananga mara ngapi kwa wiki? Kwa Kristo nyinyi mnakutananga mara ngapi? Lakini hawa wanakutananga karibu kila siku, kutoka Monday mpaka Thursday wako kule kwa bar wakijadiliana tu na wakipanga na wakiendelea kuinua ile madhabahu. Friday, Saturday, Sunday, saa hii hata saa hii wengine hata wamepoa amri kwao wasiwe naenda kanisani, kwa sababu sasa wawe wanaenda kwa zile ibada zao. Na nimewaambia ya kwamba kutoka hapa Subayo kuteremka hapa Murera hapa chini kuna madhabahu kama 8, na hata ingine ni mimi nimeingia pale mwenyewe kwenda kuchunguza wanafanya nini na nini kinaendelea. We know. Na wengine sio watu wachache, wengine wamenunua mashamba, shamba mzima ya eka mzima, alafu inajengwa hiyo madhabahu na hakuna kazi ingine inafanyikia pale. Kwa hivyo ni watu wamejitolea na ni watu wako na bidii sana katika ile kuabudu hiyo miungu yao. Je, niulize, na nyinyi wa Kristo, bidii yanyu ikiwekwa kwa kipimo, kama ingekuwa inapimwa, tunaweza onekana kweli? Ai! Bidii ya wale watu na bidii ya wale wanajiita wa Kristo iwekwe kwa mizani hivi, ai, utaona ya kwamba hawa watu wanaweza kuonekana wakiwa mbele sana. Lakini sisi ndio tuko na Mungu wa kweli. Kama ni kuabudu, sisi hata ndio tunastahili kuwa mbele ya hawa. Na kama tutawashinda kwa muji, na kama tutawashinda kwa jamii, sababu wengine ni mabwana zetu, ni ndugu zetu, ni wazazi wetu, wako ndani ya jamii zetu. Na kama Mungu wetu ataonekana akitawala na tunyamazishe sauti za damu za wanyama, basi lazima tuweke bidii. Wanatudanganya ya kwamba ati damu za kondoo, Damu za mbuzi ndizo ziko na uwezo kuliko damu ya Kristo. Hiyo ni uongo. Biblia inasema katika Hibrania 10 ya kwamba damu zingine za ng'ombe na za wanyama zikapatikana haziwezi kuokoa watu ama kufanya wasamehewe dhambi. Kwa hivyo ikambidi Mungu katika hekima yake amlete Kristo ili kupitia kwa damu yake asiyekuwa na hatia tukaweze kupata uzima na ukombozi. Hakuna damu ingine iliyo na uwezo kama damu ya Kristo. Petro wa kwanza mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba hii damu sio iko na dhamana kuliko dhahabu na fedha, na hii damu ya Kristo iko na uwezo ya kutukomboa kwa mambo yote yasiyofaa yale tumeweza kurithi kutoka kwa babu zetu. Hivyo ni kutukumbusha ya kwamba kuna mambo tulirithi yasiyofaa kutoka kwa babu zetu, lakini kupitia kwa damu ya Kristo hiyo kitovu inaweza katika na tuweze kuwekwa huru, tuache kuabudu na kuegemea hiyo miungu ya kitamaduni na tuweze kuconcentrate na kumtumikia ule Mungu wa kweli kupitia kwa ibada ya damu ya Kristo. Damu ya Kristo ndio pekee iko na uwezo wa kuleta ukombozi katika maisha ya wanadamu. Kama damu ya mbuzi na makondoo ingekuwa na uwezo, basi hakukuwa na haja ya Yesu kuja atoke mbinguni aje asulubishwe. Hakukuwa na haja. Lakini ni kwa vile zilionekana hazina uwezo, zimeshindwa, kambidi Kristo akuje. Wakristo tujichunge sana sana, tunanajisiwa kupitia kwa ujamii. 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 Juzi niliwaambia tulitumaniwa na mke wangu tukaambiwa ya kwamba ati kuna kijana amegonjeka, na huyu kijana sasa wameenda sasa kwa kuhani wa kitamaduni, amewaambia ya kwamba huyu kijana kuna buzi ilikuwa imeitishwa, ikaitishwa yule ameitanishwa jina lake na sijui baba yake, na inaonekana hiyo buzi hakuwa ametoa. Sasa vile huyu kijana amegonjeka, inaonekana hii ndio ile shida, ni hiyo buzi wanaitisha. Wale gomi wale walikufa, sasa hiyo ndio buzi wameitisha. Hivyo wakatuambia kwamba ati sasa siku fulani tutaenda kuchinja ile buzi. Tukawaambia kwamba sisi hatuwezi kutumikia Mungu aliye hai na tutumikie miungu ya waliokufa. Wakatuambia kama hamtakuja basi mtutumie pesa tuende tukanunue hiyo goima. Tukawaambia pesa yetu haiwezi kutumika kwa mambo kama haya. Sasa baadaye wakatuambia hata sisi tumeachana na hiyo mambo. Wakatudanganya. Baadaye ndio tukaambiwa na mmoja wao, ile sherehe tulikuwa tunawaambia, tulienda. Walienda. Na wakabeba yule mtoto kijana wakampeleka. Walipompeleka wakachanga, alikuwa amechanga pesa wakanunua ile buzi ikaletwa hapo. Alafu ule kijana wakamleta, hebu kuja. Tuseme wewe ndiye ile kijana, lakini sio wewe. Wewe huna ushughulikangi na mambo ya kitamaduni. Sasa ule kijana sasa akaletwa. Na ile buzi ikasimamishwa hapa. Ule kijana akaambiwa shika buzi. Shika hapa. Wekelea mikono yote. Sasa akawekelea ile buzi nini? Ati mikono. Alafu akaanza sasa kuongozwa na kuhani wa kitamaduni. Akasema ati sasa wewe useme ndio yule alikufa. Wewe alikuwa ameitishwa huyu buzi. Useme uanze kunenea ukuita yule babu ule alikuwa ameitisha hiyo buzi, umuite na umwambie wewe ndiye yule aliyekufa. Na sasa umekuja umeleta hii buzi ndiye uweze kubarikiwa. Oi. Sasa yule kijana akaongozwa. Baada ya hiyo sasa ule kuhani ndio akashika ile buzi akakata sasa akaichinja sasa. Wakafanya ibada ya kimapepo.
Mungu akubariki. Na usikawahi ona ũngĩkamaigua harĩa magereire ndũkanagerere njĩra ĩyo. Ngai akũgitĩre na akũhithe kũrĩ andũ acio. Nĩ ũru mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ibada ya kimapepo, ya kitamaduni. Na sasa ile buzi wakashirikishwa wote, wakapewa hiyo nyama, wakakula, wakakula, wakashukuru, wakakunywa supu, wakafikiria ni kitu mzuri sana. Biblia inasema unapokula nyama ya ile madhabahu, hata wewe umeshirikishwa kwa miungu yao, umenyenyekea kwa ule ukuhani. It's very serious. We, kama uko na njaa ya nyama na unaitua hizo mbuzi za wazee, usiende, tafuta 200, enda utafute kanyama nusu, mwende mkakule na jamii yako. Hiyo mkoroko urafi inaweka mitego kwa watu wengi sana na wanajinajisi. Halo. Sasa ile kitu ya kushangaza ni ya kwamba hawa watu waliofanya hiyo ibada ni watu wa kanisa sana. Wale wanakaanga pale pale mbele pale mbele, wale wanafanyaga wanaongozanga ibada. Ndio hawa wanaenda wanyanyenyekea kwa ukuhani wa kitamaduni, wanaenda kufanya kafara ya kimapepo. Na sio mimi nasema hivyo. Hebu fungua Biblia yako, 1 Corinthians chapter 10 verse 18. Inasema ya kwamba ibada yote wale watu wasioamini wanapofanya ya kumwaga damu, sio Mungu wanatolea hiyo ibada, lakini ni mapepo. Yes. 1 Corinthians chapter 10 from verse 15 to verse 21. Unaweza soma hapo kutoka verse 18. Inasema zile ibada wanatoa za damu, sio Mungu anatolea, huwa wanatolea mapepo. Na inawezekanaje mtu akunywe kikombe cha meza la Bwana alafu aende akakunywe kikombe katika meza ya mapepo? Inawezekanaje mtu akule meza ya Bwana Jumapili alafu ama Saturday aende akule katika meza ya mapepo kwa watu wao katika zile ibada za goima na nini, alafu Sunday anakula katika meza ya Bwana? Haiwezekani, sababu Mungu wetu hawezi kuchanganywa. Wapendwa, lazima tuwe watu consecrated, set apart for God. Amen. Na kama tuko upande wa Mungu, tukae katika upande wa Mungu. Kama basi tunataka kuegemea huyo pande ingine, hata afadhali tungekuwa upande huo kabisa, na we have nothing to do with the church. Ndio tusilete unajisi kutoka huku tuulete kanisani, sababu itasababisha kanisa kukosa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema hawa watu wanasema wako na maagano na ngomi, ngoma cia andũ arĩa makuire tene. Ndiposa unasikianga wakisema mambo ya ngomi, ngomi, tutolee ngomi dhabihu. Na kila weekend hizo ngomi zinataka hii, zinataka hii buzi, zinataka hii buzi kila wakati. Halo. Hebu inua mikono, sema: Mungu Baba, nihurumie, unitakaze. Wakati wote nimeshirikishwa na watu wetu na marafiki na majirani kwa mambo yasiyofaa, wakanielekeza kwa madhabahu ya miungu ya kigeni. Baba, nihurumie na unisamehe, na ile maagano nilishirikishwa ninaivunja. Nitamtumikia Mungu pekee, Yesu pekee, maisha yangu yote. Ninakataa miungu ya kigeni, miungu ya utamaduni, miungu ya makabila, miungu ya milima, miungu ya ukoo. Ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Kristo peke yake inanitosha. Damu za kondoo ninazikataa, hazitanitawala. In Jesus name. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Katika Mhubiri 9 mstari ni wa 4. Mhubiri 9 mstari ni wa 4. Wacha niwasomee. Soma kwa lugha yako, wacha nisome kwa hii lugha. Ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩ thiritũ-inĩ ya arĩa marĩ muoyo-rĩ, mwĩhoko wĩho, no gũkorwo nĩ kaba ngui ĩrĩ muoyo gũkĩra mũrũũthi mũkuũ. Nĩ ũndũ arĩa me muoyo no moĩ atĩ nĩmagakua, no arĩa makuĩte-rĩ, matirĩ ũndũ moĩ, na matirĩ kĩndũ o nakĩ magacoka kuona gĩa ũtungati wao, nĩgũkorwo kĩririkano kĩao nĩ kĩriganĩru biũ, naguo wendani wao ona rũmena rwao ona ũiru wao nĩ kũũra ciũrĩte biũ, na matirĩ igai ona rĩrĩkũ magacoka kũgaya tene na tene rĩrĩa maũndũ marĩa mothe he maũndũ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa. Ukisoma hiyo maandiko vizuri utaona ya kwamba baada ya mtu kufa yake imeisha. Yake imeisha. Hatuna haja tumwabudu ati kila mwaka tunakuja kwa kaburi tunamuita tena ati wewe ulikuwa baba yetu, tulikuwa tunakupenda sana, ati kuja utusaidie. Nilikutana na mama mwingine akanishangaza, akaniambia mimi pastor, unajua wakati mimi niko na shida mama yangu huwa ananisaidia. Na nikamuuliza mama yako anaishi wapi? Akaniambia mama yangu alikufa. Na huwa anakusaidia akiwa wapi? Unajua wakati mimi niko na shida nikiomba yule mama yangu anakuja na ananiambia nitafanya nini. Nikamwambia we, mapepo anawasiliana na mapepo ya watu waliokufa na yanakuja kumwelekeza akiwa uhai na wale walikufa. Biblia inasema ya kwamba katika huo mstari, na uandaline hapo na uandike vizuri, ya kwamba wale wakishakufa wamekufa. Hata umbwa iliyo hai ni afadhali kuliko simba aliyokufa. Sababu simba aliyokufa amekufa, lakini umbwa pengine inaweza kuiga wiga hapo kwako nje na ikusaidie kuliko simba aliyokufa. Mtu akishakufa hata kama alikuwa na uzuri, Biblia hapo ndipo inasema uzuri wake, ubaya wake, wivu wake, upendo wake, hiyo mambo inaishia hapo kwa kaburi. Na ndiposa unaonanga tukimuzika mtu tunaenda, tukimaliza kwa kaburi tunaenda tunanawa mikono, tunaitisha nini? Kamchere tunakula, maisha inaendelea. Bwana asifiwe sana. Na turudi pale kwa kaburi tena ati kila mwaka, ati kila wakati tunamuita ati aje atusaidie, atuongoze. Hakuna kitu kama hiyo. Akishakufa amekufa. Na kuna Biblia inamalizia na kusema na hana aliyekufa hana urithi tena katika nchi ya walio hai. Yule aliyekufa hana urithi tena katika maisha yako. Ati anakufuata fuata hivi, mara anakuitisha hii, mara anakuitisha hii, mara anakuitisha hii. Hana urithi tena katika nchi ya walio hai. Akiwa amekufa, alikufa, na hiyo mambo iliisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, watu wasitanganyike ya kwamba wale wana control maisha yetu ati ni wale waliokufa. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu tu ndio anastahili kuwa na ushukani juu ya maisha yako, sio wale waliokufa.
Mungu peke yake ndiye anastahili kuwa na ushukani juu ya maisha yako. Kwa hivyo usishirikishwe katika zile ibada, sababu zitakuletea unajisi kabisa kabisa kabisa. Biblia inasema ya kwamba na kusipatikane mtu anayefanya ibada ya kuita wale watu waliokufa ati kuwarudisha uhai. Sababu kuna watu wanawasiliana na maroho ya waliokufa. Na sasa hiyo ndio ile dini hao wazee wanatupeleka. Dini ya kuwa tunawasiliana na kuabudu maroho ya waliokufa. Lakini Biblia inasema kusipatikane yeyote anayewasiliana na wale waliokufa. Sababu hiyo inaweza kuwa kukuletea hatari sana kwa maisha yako. Hawa watu, Biblia inasema ya kwamba katika Psalms 106 verse 28 ya kwamba walienda wakatoa ibada zao, kafara zao, dhabihu zao kwa madhabahu ya waliokufa, na wakajiletea unajisi na laana. Wakajiletea unajisi na laana. Hebu tazama katika Judges chapter 6 verse 25 and 26. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliposaidia Gideon to analyze the problem ile ilikuwa katika taifa la Israeli. Kuna jamii ziko na shida nyingi sana, lakini hizi shida ni ya ile madhabahu imeinuliwa huko. Sasa si nimewaeleza, kuna jamii zimeanza kuvunjika vunjika kwa sababu ya hizo madhabahu zinapokuwa entertained katika wengine ni kukosa amani, wengine hebu tazama. A few years ago hii mambo hamkuwa mnaiyasikia katika taifa la Kenya, si ni ukweli? Hebu nayo sasa fungua macho uone ni nini kinaendelea. Everywhere watu wanauana kijamii, mume anaua watoto na bwana, bwana anaua watoto na bibi, kila mahali. Everybody is killing one another katika jamii. Hii mambo sio ya kawaida. Kuna milango imefunguliwa mahali ya kuruhusu hii mambo iingie katika jamii. Na hii milango imefunguliwa kwa sababu watu jamii wamekataa Mungu wa kweli. Wamesema Mungu wa kweli hawasaidii. Wakaanza wakatoa mali zao, wakaenda kutoa dhabihu kwa miungu ya waliokufa, kumjengea madhabahu. Badala ya tujenge kanisa, watu wanajenga kununua mashamba huku na kujenga madhabahu ya. Hebu fikiria, hiyo ndio ile kitu inafanya sasa. Siku hizi ukiangalia kwa runinga utaona mambo mawili, Makuhani wa kitamaduni hawa wakitoka, habari zinakuja. Habari unaona nao viongozi wa taifa wote walikuwa wameenda kutoa dhabihu zao kwa madhabahu ya kitamaduni. Hizo zikiisha, basi ile habari namba 3 inakuja katika runinga na katika redio ni ya vile mama aliuawa, watoto wakauawa, mama akaua bwana, hivyo hivyo. Hiyo nayo sasa inakuja namba 3. Hivyo ndivyo mambo yanavyofuatana kwa wale wanafuatilia habari sana. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa peke yake ndio iko na suluhisho ya hii jambo. Sisi ndio tunaweza ponyesha jamii. Sisi ndio tunaweza ponyesha taifa. Sababu saa hii taifa yenu ya Kenya imegonjeka. The nation of Kenya is sick. Imegonjeka kabisa. Kwa sababu kaanga ya Kenya imenajisiwa na madhabahu ya kitamaduni. Na imenajisika kwa sababu hata wale viongozi wetu ndio wa kwanza kwenda kutoa kafara na madhabihu katika yale madhabahu. Imenajisika kabisa. And that's why you see mambo yanaanza kuegemea vile yanaegemea sasa. Mambo ya madeni inaanza kuongezeka. Mambo ya kutumiwa vibaya inaanza kuongezeka. Vifo vya mapema zinaanza kuongezeka. Sababu njia moja ya watu kutawaliwa na kutumiwa vibaya ni kuingizwa kwa madeni. Jambo la pili, Ni kushirikishwa ama kuingizwa katika umasikini. Hebu tazama taifa la Kenya. Watu wote wanaingizwa katika sasa watu wameshaingizwa katika umasikini, kila mtu analia. Wameingizwa katika madeni, madeni ile iko katika hii taifa. Ai, sio taifa, sio watu wenyewe. Roho ya madeni imejaa kila mahali. Hiyo ni roho ya utumwa. Roho ya madeni ni roho ya utumwa. Na roho ya utumwa ni ya kuwafanya watu watawaliwe. Na umasikini nayo, kila mtu anataka kufanya wale wengine masikini. Kila mtu, hata viongozi wetu wa taifa, kila mtu anayewiga anataka kufanya watu wawe masikini ndio waweze kumtegemea. Sababu watu wakijitegemea hawawezi kuwatawala. Kwa hivyo hata wale viongozi wako juu wanafanya bidii kuwafanya watu wao wawe masikini ndio waweze kuendelea kuwatawala. Hizi shida zote zimetoka wapi wapendwa? Ama nyinyi hamuzioni? Milango imefunguka rohoni ya kutesa taifa, milango imefunguka rohoni ya kutesa jamii. Na hii milango imefunguliwa na nini? Watu wameacha nini? Wameacha kuabudu Mungu wa kweli, wakaanza sasa kuabudu ile miungu isiyofaa. Hebu simameni. Simameni. Ninakuombea ushike kile ninajaribu kusema. Ninakuombea ushike kile ninajaribu kusema. Because the Spirit of God is telling us something. Roho wa Mungu kuna kitu anatufunulia. Roho wa Mungu kuna kitu anatufunulia. Shida za jamii zinatoka wapi? Shida za taifa zinatoka wapi? Hebu inua mikono na mwambie Mungu tusamehe dhambi za taifa, dhambi za jamii, dhambi za watu wetu, dhambi zangu Bwana, dhambi za ndugu zangu, dada zangu, wazazi wangu Bwana, utusamehe, utusamehe, utusamehe. Tumeona vile dhambi imeingiza taifa katika unajisi, na hata kanisa sasa imekuwa ya kunajisiwa na kukosa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba. This is a very serious thing. This is a very serious thing. Kama mungejua vile ninawaambia, kama mungeelewa vile ninawaambia, nakwambia hii ni kitu inaweza wafanya mushinde hapa siku 7 mukililia Mungu. Hii ni kitu very serious, very very serious. Na yale mambo ninawaambia sio mimi, ni Roho wa Mungu anatufunulia shida zetu zinatokana wapi. We need to resist the devil. The Bible says resist the devil, he will flee from you. Resist the devil. Ha? Taifa ikiendelea hivyo, tutalelea watoto wetu wapi? Tutafanya nini? Tutalelea hawa watoto wetu wapi? Ha? Oh my God. Endelea kuomba, endelea kutubu dhambi. Hatua ya kwanza ni kutubu dhambi la jamii na dhambi la taifa, kwa sababu ya kudharau Mungu wa kweli na kuanza kuinua miungu ya mapepo. Baba, utusamehe dhambi ya kudharau Mungu wa kweli na kuinua miungu ya mapepo, maroho ya watu waliokufa katika taifa. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, ndio uweze kutuondoa katika janga la umasikini, janga la madeni, janga la utumwa, janga la kuonewa na kuteswa, janga la mauaji. Bwana utukomboe na janga la vifo vya mapema katika nchi hii. Bwana, janga la mateso katika nchi hii. Baba utuokoe, Baba utuokoe, Baba utuokoe. Rama shakara babu kotorobozandu yababuribi sheki bebe kantorobozi yamama kandaraba shakara babu kotorobozandu yababuribi sheki bebe kandorobozi yababuriba shakara babu.
Kotorobozandolobozi baboribashanda rabashakarababu kotolobozontalamazika riababori besheke bebe kandolobozi riababori bashakarababo kotorobozandu riamama kandara bashakarababo kotorobozo tolobozeterebezandu riababori bishiki bibi kantalamazaya rama shakarababo kotorobozando riababori bishiki bibi kaya mamalamazando riababori bashakarababo kulamazaya ria mama kandara bashakarababu kotorobozo torobozando ria mama kaya babori bashanda raba shakarababu kula mazaya ria babu kotorobozi tiribizando ria mama kaya raba shakarababu kotolobozando ria baburi bashakarababu kotolobozando lobozi oria baburi bashakarababu kula mazaya raba shakarababu kotorobozando lobozi oria baburi bashai kuria mama kanda raba shakarababu kula mazaya raba shakarababu kula mazando oria baburi bishiki bibi kaya mama la mazando oria baburi bashakarababu kutarabashanda lobozi oria mama kanda la bashanda raba shakarababu kula mazaya raba shakarababu kotorobozia oria baburi bishiki bibi kaya mama la mazando oria babu kotorobo shetelebezi oria baburi bashai kuria mama kanda raba shakarababu korobozen mashanda labazi oria mama kanda la bashanda labazika. Hebu sikiza hapa, sikiza hapa. Ephesians, no, Revelation chapter 2. Revelation chapter 2 from verse 1. To the angel of the Lord of the church of Ephesus write, these things says he who holds the seven stars in his right hand, who walks in the midst of the seven golden lampstands. I know your works, I know your labor, I know your patience, and that you cannot bear those who are evil. And you have tested those who say they are apostles and are not, and have found them liars. And you have persevered and have patience and have labored for my name's sake and have not become weary. Nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Remember, therefore, from where you are fallen, repent and do the first works, or else I'll come to you quickly and remove your lampstand from its place unless you repent. Niruhusu nirudie verse 4 and verse 5, because this is where your message is. Nevertheless, I have this against you. You have left your first love. Verse 5. Remember therefore from where you have fallen. Repent and do the things, the first works, or else I'll come to you quickly and remove your lampstand from its place unless you repent. Biblia inasema hivi. This is what the Spirit says. Ya kwamba hata ingawa tumeokoka na tumeweka bidii sana katika mambo yetu ya wokovu, Mungu Roho wa Bwana anapotupima hivi, tunapatikana tukiwa tumepunguka kiasi. Na anasema very specifically, mume backslide katika upendo wenu wa kwanza. That's what the Holy Spirit is saying. Tume backslide katika upendo wetu wa kwanza. Na Biblia inasema hebu yakumbuke yale mambo ulikuwa unayafanya zamani na uanze kuyafanya tena na utubu dhambi zako. Hebu hiyo ndivyo neno la Bwana linasema. But I want you uweze kukumbuka yale mambo ulikuwa unafanya hapo zamani. Ile bidii ulikuwa nayo, ule upendo ulikuwa nayo.
Kesha ulikuwa unakuja hapa mara mbili kwa wiki. Ushirika haujawahi kukosa. Revival meeting haujawahi kukosa. Mikutano ya maombi ulikuwa unahudhuria sana. Kesha hata tukisema tunaenda Juja kwa mama, tunaenda Ruai mguu, hata bila gari, walking for 3 hours ulikuwa unajitolea. Siku hizi hata ikiwa hapa kanisani, you know what happens. Sina haja ya kukukumbusha. God says the first love. We have backslidden. Tume backslide katika kitu inaitwa first love. Vile tulikuwa tunajitolea ya kwamba tukisema kuna mkutano ya wamama, ushirika ya wamama, ai hata iwe wapi, wamama wote unaona ndio hao. Tukisema kuna mkutano ya wazee, wazee wote unawaona hao. Wazee hawakuwa nakosa katika mikutano ya maombi. Viongozi hawakuwa na wakosa katika mikutano ya maombi. Ai. Those were the days. Mungu anasema sasa tusipotubu na tuanze kufanya yale mambo tulikuwa tunafanya hapo awali, kuna hatari. Lakini tuombe sana isifike hapo. Hebu inua mikono yako na umwambie Mungu, Bwana nisamehe. Confess before God. Mungu anasema unless you repent, atakuachilia tu na hiyo taa yako itachukuliwa. Taa yako itachukuliwa kutoka mahali imewekwa. Ha? Mwambie Mungu nisamehe, sio wengine, ni mimi. Wewe ndio unakosanga kuja, wewe ndio unakosanga kuhudhuria, hata ikitangazwa na pasta, hata pasta akisema Roho wa Mungu amesema tuingie kwa maombi, wewe huonagi hiyo kama ni kitu, unapuuza tu na unaendelea na biashara zako as if nothing is happening. Roho wa Bwana anasema we have backslidden, tumeanguka katika upendo wa kwanza. Yale mambo tulikuwa tunafanya, ile bidii tulikuwa nayo wakati tulipookoka haionekani tena, hata ingawa haya mengine yote inaonekana kama, lakini upendo wa kwanza, the love for God, the love for his word, the love for fellowship, the love for ministry. Hey, omba, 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 omba. Confess your sin, confess your sin, confess your sin, confess your sin. Rama shakarababu kotorobo sheterebe shandoria mama kantaraba shakarababu kotorobo sheterebe zando ya mama kandaraba shakarababu kulobo zando riababuri bishiki bibika ya mama la mazando riababuri bashakarababu kotorobo zontalamazi riababuri bashakarababu kotorobo shondorobozika riababuri bishiki bibika ya mama la mazando riababuri bashakarababu kotorobo zontalamazaya raba shakarababu kotorobo zontolobozia ria mama kandarabashanda. Kuja hapa mzee Abraham, kuja hapa, simama hapa, kuja. Endeleeni kuomba, confess, continue confessing, continue confessing, continue confessing. Dhambi zako wewe ni Mungu anakuongeresha, Mungu anakuongeresha. Endeleeni kuomba, simameni hapo, nitawapatia microphone. Endeleeni kujiandaa, nitawapatia microphone. Uombe kwa ajili ya wazee, uombe kwa ajili ya wamama. Continue, continue praying, continue praying. When God says we have backslidden from the first love, it is true we have. Sababu yale tulikuwa tunayafanya, siku hizi tunafanya mambo yetu. Tumemzoea Mungu. Tumemzoea Mungu. Tunafanya vile tunataka. Tumemzoea Mungu. Bwana utusamehe na utusamehe makosa na dhambi zetu zote. Utusamehe. Baba utusamehe. Baba utusamehe. Baba utusamehe. Kwa jina la Yesu. Basi nataka nipatie hao wawili wako karibu na mimi hapa, niwapatie watubu dhambi kwa ajili ya wamama Kwa ajili ya wazee, kwa sababu Roho wa Mungu anasema tumeanguka katika mahali alikuwa ametuweka na tumepungukiwa na upendo wa kwanza. Siku hizi hauonekani, tumekuwa watu wa kuzoea mambo na kuzoea mambo. Bwana atusamehe. Wacha nipatie wa microphone watuongoze katika maombi ya kutubu, nasi kama kanisa tuitikanie na hao watu, ndio Mungu aachilie uponyaji.
Bwana asifiwe. Mũthamaki mwega, nĩ twakũhoya Ngai, ithuĩ tũrĩ atumia, mũthamaki mwega, nĩ twoka mbere-inĩ yaku, mũthamaki mwega Ngai, nĩ tũrahera mehia maitũ mothe, Jesu mwega Ngai. Nĩ tũroria mũthamaki mwega gũtũhe wendo ũrĩa watũhete harĩa kĩambĩrĩria, mũthamaki mwega Ngai, na nĩgetha tũcokerere wendo ũcio, mũthamaki mwega Ngai, na nĩgetha ningĩ tũhote kũruta wĩra waku, mũthamaki mwega Ngai, ona ningĩ tũtuĩke athĩki, mũthamaki mwega Ngai. Mũthamaki mwega, kũrĩa twaneka mahĩtia, mũthamaki, na rĩngĩ tũkaga kũmenya, Jesu mwega Ngai, nĩ tũrahoya mũthamaki kũrekerwo Ngai, nĩ tũrahoya kũrenew, mũthamaki mwega Ngai, nĩ tũrahoya mũthamaki mwega gũcenjerio mũtũrĩre ũngĩ Ngai, na nĩgetha mũthamaki mwega rĩu ũcoke ũtũmbe rĩngĩ, mũthamaki mwega Ngai, tũkwĩnyihagĩrie Ngai mũthamaki mwega, na tũkenda kugua kiugo gĩaku Ngai. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani witũ.
Mungu wetu, twaja mbele zako mchana wa leo Bwana. Neno lako Bwana linasema tumeuasi upendo watu wa kwanza Bwana, na tumekuwa wakaidi Bwana. Tunaomba ukatubariki, tunaomba ukatusamehe dhambi zetu Bwana, dhambi zetu Bwana za kufanya na kutenda na pia kufikiria Bwana. Mungu wetu tunaomba ukatusamehe. Mungu wetu tunaomba ukatufanye watakatifu mbele zako. Mungu, tunapoendelea na shughuli zetu za kila siku, tunaomba Mungu kawe pamoja nasi Bwana, katusamehe dhambi zetu Bwana. Tunanyenyekea mbele zako jioni hii ya leo. Mungu ukawe pamoja nasi, ndiposa Mungu upendo ambao tuliuasi wa kwanza, Mungu ukaweza kuturejeshea Bwana. Sisi Bwana tunajua ya kwamba hatuna nguvu, na tunapokuasi Bwana nguvu zetu zinaisha Bwana, na tunaanguka kwenye matendo ambayo hayafai Bwana na ambayo hayakupendezi Bwana. Nakiri dhambi zote kwa niaba ya wazee Bwana, ukaweze kutubariki Bwana, ukataweze kutuosha Bwana na damu ya mwanao Yesu Kristo Bwana. Tunakiri ya kwamba tumeshiriki katika dhabihu ambazo hazikufurahishi Bwana, ambazo zimekufanya ukatuondokee Bwana. Mambo yote Bwana ambayo tumeyafanya ambayo hayastahili katika jamii zetu, katika maisha yetu, katika kazi zetu Bwana, yote tunayakiri katika jina Yesu Kristo. Tunakiri damu ya Yesu Kristo na tunakataa damu zote za mbuzi, za ng'ombe na damu zozote Bwana, zote tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Na wakati huu Bwana tunakiri damu ya Yesu Kristo. Mungu kawe pamoja nasi, ukatusamehe Bwana. Na Mungu tunaomba tunaporejea kwako Bwana, ukatupokee Bwana. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Thank you. Hebu katika Psalms 86, 85 verse 6, Biblia inasema, "Will you not revive us again, that your people may rejoice in you?" Verse 119 verse 25 inasema, "My soul clings to the dust. Revive me according to your word." Verse 9, 1, Psalms 119 verse 37, "Turn away my eyes from looking at worthless things and revive me in your way." Turn away my eyes from looking at worthless things and revive me in your way. Hebu rudia nyuma yangu. Turn away my eyes from looking at worthless things and revive me in your way. Turn my eyes from looking at worthless things and revive me in your way. Mungu aweze kupindua macho yetu, iwache kufuata mambo yasiyofaa.
Lakini atufufue katika njia zake. Hebu tuweze kuomba. Baba, tunaomba uchukue ushukani katika maisha yetu, uyapindue macho yetu yawache kutazama mambo na kufuata mambo yasiyofaa, lakini utufufue kwa njia zako Bwana, uturegeshe upendo wa kwanza, uturudishe mahali ulikuwa umetuinua, uturudishie ile bidii tulikuwa nayo, upendo tuliokuwa nayo, kujitolea tulikuwa nayo. Baba, utufufue, ufufue kazi yako ndani yetu, fufua kazi yako ndani yetu na utuelekeze kwa njia zako, nazo sifa na heshima zikakurudie. In Jesus holy and mighty name we pray. Mungu awabariki.